Neema inayoendelea kati ya Mama Maira na Baba Maira, Gigy Money na Moj, nafikiri sasa imefika ukingoni. Unaweza ukajiuliza imefika ukingoni kivipi? Basi siku 3-4 nyuma tumeona Gigy Money na mzazi mwenzie Moj wakirushiana maneno, huyu akisema hili, huyu akisema lile. Kama tunavyofahamu katika sarakasi zao, kila mtu huwa anasema lake. Na katika ugomvi wao mastaa mbalimbali waliingilia kati, akiwepo Petman wa Kuache aliandika pia kwamba ameshamshauri Moj kuhusu masuala ya familia, kwa hiyo hawezi kuongea tena chochote, ili mradi tu anaendelea kuangalia picha lao litafikia wapi. Lakini watu wengi walikuwa hawafurahishwi na kinachoendelea kati ya Gigy Money na Moj. Cha kufurahisha basi ni posti alo posti Gigy Money alianza kama ifuatavyo, akasema: habari zenu, naomba niandike kama Mama Maira, nami niseme hivi, Muradi ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe, kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yeyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Nashukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitomuongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha, kila mmoja anatafuta. Ba mtoto wangu ni kijana mdogo na ninampenda sana, yaani si kama ni kama ninavyompenda mwanangu, ila asamehewe. Na waomba sisi wanawake tuna hukumu mbaya sana. Nimeona watu wana comment kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Maira anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha teknolojia, anaona. Na waomba tumsamehe wote, kwani ni kijana mdogo. Naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine. Na ukiangalia hata ni mhukumu vipi, bado atabaki kuwa Baba Maira. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana. Naomba kwa faida ya mwanangu, kesho na kesho kutwa, jamani, inatosha sasa. Murad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto. Wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mo Maira anahitaji ukaribu wako. Mo Maira anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Ni kibaya zaidi mwanangu ananisumbua sana, anampenda sana babake. Mo, umeoa pia, nachukua nafasi hii kumsamehe mkeo, na yeye akihisi nimemkosea mahala anisamehe. Huu ni mwezi wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwa familia zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita. Imagine haya maelezo yote ameandika Gigy Money. Lakini kabla ya Gigy Money, Mo pia alimposti Gigy Money na akaandika malikia wa nguvu. Angalia upendo wa aina gani hawa watu walivyoamua kufunika kombe na mwanaharamu apite. Baadaye Gigy Money akapita. Comment ya kwanza kabisa ni ya Mama Maira. Gigy Money kaandika, wanamuita Moj Baba Maira mmoja tu na kukubali mwanangu. Moj akakomenti pia, Mama Maira ni mmoja tu na kukubali pia. Kwa hiyo ni bifu ambalo tunaangalia kwamba watu wengi walichokuwa wanategemea hakijatokea, kwa sababu Watanzania wengi na dunia kwa ujumla, habari ambazo sio nzuri ni habari ambazo zinapewa nafasi kubwa sana. Na habari kama hii nafikiri hata wewe mtazamaji wa VIP inawezekana bado hujaiona au umeiona lakini hujaipa kipaumbele sana. Lakini ungeona kwamba Gigy Money amchafua Moj, Moj amchafua Gigy Money, nafikiri ni habari ambayo ingepewa priority sana. Lakini kwa hichi kilichotokea watu wamefurahi, wapenda amani, kwa sababu mwisho alivyomaliza Gigy Money kwamba sio vita, yani malezi sio vita, watu wanaweza wakazaa na kila mtu akaendelea na 50 zake, lakini mwisho wa siku anabaki ni wazazi, huyu ni baba na huyu ni mama. Kwa hiyo Tuwatakie kila laheri na hichi kilichoandikwa kitoke moyoni, kwa sababu wengi wanasema kwamba huu sio mwandiko wa Gigy Money. Kwa hiyo wanaona kama vile Gigy Money kama vile ameandikiwa hivi, kwa sababu hata ukipitia katika komenti zao baada ya Gigy Money kuposti, mtu wa kwanza anasema nimeshasema nitasimama na Gigy Money OG no mara wa umekuwa mdogo wangu na Mungu akusimamie Mama Maira. Umeona? Kwa hiyo baadhi ya watu wengi wameona kwamba alichokifanya Gigy Money amefanya kitu kizuri sana. Umeona? Lakini pia watu wengi wanakuambia Mama Maira, yes, hii ni comment ya moja yeye mwenyewe kwenye ukurasa wa Mama Maira. Ameandika, Mama Maira, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikukosea kwa namna moja ama nyingine. Mimi pia nimekusamehe kila uliponikosea. Pili, nawaomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni baba na mama. Naahidi kuwa baba bora kwa watoto wangu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongoza, na kuombea pia Mungu akuongoze mama mtoto wangu. Umeona eh? Kuna comment mtu ameandika kwamba Gigy, kama amekuteka tuambie, mbona mwandiko umepinda pinda? Gigy kwanza akacheka afu kaandika mnapenda ugomvi sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonyesha kabisa ni watu ambao wamekiri makosa yao, ni watu ambao wameamua sasa kuwa pamoja. Ukipitia comment huyu mwingine anakuambia msamaha atapata akirudisha kitanda chetu, naongea kama fundi wa keko. Okay, tukiangalia comment nyingine haraka haraka nakwambia tumemsamehe, ila yule mke mdogo bado tunajifikiria, kwa sababu tukiangalia kwamba pia walirushiana maneno, lakini yeye mwenyewe Gigy amesha fresh. Okay, kama siku zote huyu mwingine akamwambia kama siku zote uwe hivi. Kwa hiyo ni watu ambao ukiangalia mashabiki wengi wame fresh hivi. Wanyakyusa hawanaga mambo ya kuweka moyoni. Ah, huyu sasa huyu kaleta ukabila. Okay, sio Wanyakyusa bana. Hapa tumjibu moja kwa moja kwamba sio Wanyakyusa bana. Watu wengi pia, watu wengine hawapendi mambo kama haya. So proud of you now Gigy Money. Okay. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya comment ni watu wengi kama wame appreciate alichokiongea Gigy Money, wamekubali alichokiongea Moj, Baba Maira na Mama Maira. Sisi tunawatakia kila laheri katika malezi yenu, japokuwa kila mmoja amesha move on na maisha yake. Mungu awabariki, Mungu asimamie na msiendelee kugombana tena. Hii ni VIP Media Entertainment.